Inaitwa The Hero Mwanaume, lakini pia mwanamke anaweza akatumia, sio lazima mwanaume, haswa wanawake wale ambao tunakuwa wakavu kama nilivyowaambia kwenye clip yetu iliyopita. Lakini hii kitu bwana, kwanza inatibu na kuondoa tatizo kabisa. Hii ni mizizi ambayo imechanganywa na asali mbichi. Asali mbichi inasaidia vitu fulani kwenye mwili, lakini hii mizizi ambayo imewekwa hapa ndani ndio inayofanya kazi zaidi, ambayo ni miti ya nyumbani, hakuna sumu yoyote hapa. Na mwanaume yoyote ambaye anatumia hii au mwanamke, hasa wanawake, kuna wanawake ambao wakishafika miaka zaidi ya 38 hapo wanaanza kuchungulia kwenye menopause, miaka 40 wanaenda kwenye menopause. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba hawafurahii tena tendo la ndoa. Kwa hiyo unakuta wakati mwingine hormone imbalance, zile hormones zikishavurugika, mwanamke na yeye anakuwa tena hayuko vizuri. Kwa hiyo anapokunywa hii inamsaidia kubalance hormones zake, lakini inamletea, yani inamfanya anakuwa wet. Ngoja niongee Kiingereza kidogo kwa sababu nikisema Kiswahili nakuwa na ukakasi. Anakuwa wet kwa wale mnaonielewa. Kwa hiyo kidogo anakuwa anafurahia, kwa sababu tumekuwa tukiona kina baba tu ndo wanataka kufurahia, lakini hawafikiri kama pia kina mama wanahitaji kufurahia tendo la ndoa. Kwa hiyo hii ni The Hero Man, ambayo The Hero Man inasaidia kuondoa sumu mwilini. Niko na mshikaji hapa, yeye ni driver. Ni driver, sitaki kusema ni driver wa nini kwa sababu mnaweza mkaanza kuchambua sauti yake. Ni mtu ambaye kwanza alitumia, baada ya kutumia akaanza yeye kuwa anakuja kuchukua anauza. Hili kopo sisi tunauza bei ndogo sana, lakini yeye anauza shilingi ngapi mimi sitaki kujua. Sisi tunauza 30,000. Wewe unauza shilingi ngapi hili kopo mwanangu?
Nauza 45,000 mpaka 50.
45,000 mpaka 50,000.
Nauza.
Naomba nikuulize, wakati umetumia wewe uliona nini?
Mambo ni mengi.
Mambo ni mengi. Angalizo
Kama uwe karibu na uwe na uhakika.
na mama, Uwe na uhakika. Na sasa unatumia wewe, mke wako vipi? Umempa?
Nimempa pia.
Wewe anasemaje?
Anasema naye pia.
Ngoma draw.
Ngoma draw.
Kwa kweli
tumepata nusu saa dakika 45.
Hautumie kabla ya tendo, baada ya nusu saa au dakika 45. Na sasa umekuwa ukija kuchukua pisi 20, 15 kila siku. Unazipeleka wapi?
Nauzia watu wengi, tuna matatizo hivi vitu. Lakini pia watu hawataki kusema. Lakini ukweli ina matatizo, tuna matatizo mengi sana, lakini wateja wangu wengi nakutana nao usiku pale Bucket Bar.
Siku hizi mmehamia Bucket.
Ndiyo.
Naona ndo umeshatoka kule, si ndo Bunda kitu gani?
Bunda si
Umetoka sijui kona Bwiru umehamia Hivi Bucket kuna guest house?
Bucket Bar. Hamna.
Yaani usije ukapeleka mahali ambako unajua mtu atafanya mchepuko ache ndoa yake.
Anaenda naye nyumbani.
Okay, naomba nisikiliza. Kuna ile namba yako ambayo watu wengi hawaijui. Naomba niwawekee hapa, alafu wakupigie uwaelekeze huu mzigo unafanya nini.
Waweke.
Jamani, haya, hiyo ndio asali ambayo imechanganywa na miti shamba. Hapa hakuna si cha nini, hakuna. Kunywa ikutibu na inatibu na vitu vingine. Kama una pressure, una sukari, unakunywa dakika 45 kabla, unapima sukari yako, ukiona utaona sukari yako imebalance, imeshuka, halafu ndo unakunywa. Angalizo.
Akina mama, tulieni kimya. Leo nataka niwavujishie siri zote za mke wangu. Ya kwanza, alipokuwa mjamzito alikuwa anapenda uji. Huo uji ndo anawanywesha watoto, kamnywesha na babu yao. Gutukeni, acheni umbea. Huo uji unaitwa Nifo Miracle uji. Una miujiza.
Inaitwa Onja Ujirambe. Uji wa Nifo Miracle, uji lishe, uji tiba. Umetengenezwa kwa magome ya miti na ladha yake ni unasaidia ukuaji wa mtoto tangu akiwa tumboni. Unachangamsha akili, kuimarisha mifupa na kinga ya mwili. Nifo Miracle uji, tamu ya watoto, kirutubisho kwa wajawazito na tiba kwa wazee na wenye vidonda vya tumbo. Pia Nifo Miracle wana uji wa matunda wenye vitamini zote.
Piga kelele kwa Nifo Miracle uji yake.
Sijamaliza. Nifo Miracle chai ni chai na ni chai tiba. Inachangamsha mwili na akili, inalainisha viungo vya mwili hata kwa waliopooza, inaongeza nguvu asili, inaboresha mzunguko wa damu na kutibu maradhi ya moyo, presha, kisukari na mengine usiyojua. Kwa oda za jumla na rejareja, piga simu sasa hivi 0759 665 555.